Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Paula Kajala huyo. Naambiwa bwana Paula sasa hivi ndo mdada ambaye kibongobongo ni anafuatiliwa sana. Kijistaa kidogo kidogo ambacho kinafuatiliwa sana bongo cha kike. Basi Paula uweze kuacha kumtaja Paula, Fahyma, kina Abby Chams, wote hao ni wadada wadogo wadogo ambao wanafuatiliwa sana kibongobongo, mastaa ambao wanakuja kuteka ulimwengu wa mastaa kibongobongo, au sio? Ndio maana sasa hivi kina Kajala Masanja, kina Irene Uwoya, kina Jacqueline Wolper, kina Hamisa Mobetto, kina nani wakifanya vitu vya ovyo ovyo, wanaambiwa kwamba by the way Hamisa si mkongwe. No, Hamisa si mkongwe. Kina Kajala, kina Wolper hao, kina Irene Uwoya, kina Wema Sepetu wakifanya vitu vya ovyo ovyo unasikia wanaambiwa kwamba bwana, hebu hivyo vitu bwana wacheni kina Paula, kwa sababu dunia inawaona wao kina Paula. Dunia inawaona wao kina Paula. Manake hao wengine sasa hao wanabaki kujitafuta kivyao vyao kwa sababu tayari umri wao ushaenda. Ndio maana kila kitu ambacho wanakifanya watu wanakuwa wanawaambia kwamba wacheni kina fulani, wacheni kina fulani, kwa sababu ndo dunia yao. Ndio maana hata Kajala Masanja bwana akipiga picha akipiga piga mapicha picha yake yale mavideo na nini, wanakuwa wanamwambia kwamba hayo mambo mama, mwachie mtoto wako Paula, wewe hakufai tena, umri wako ushaenda, kwa nini usijirekebishe na nini? Unajua zile. Kwa hiyo hapa bwana kuna kijivida ambacho kimeweza kupostiwa, Paula bwana akiwa ameshikilia mkononi farasi. Ilikuwa ni siku, ilikuwa ni kwenye photoshoot za birthday yake. Siku hii bwana alikuwa amependeza kweli kweli katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, mavazi fulani hivi ambayo sasa haya watu wanasema kwamba ndio yanawafaa watu kama hawa, lakini sio kina Kajala Masanja. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba mama kijicho ninavyo sikia huyu farasi ni wake, sasa sijui ni kweli. Anasema ila Paula wewe ni kiboko. Eti huyo anavyosikia eti ni kwamba huyo farasi ni wake. Haya bwana. Kwa sasa kwamba mke mwenzake naye ataenda chukua paka, atasema kapewa na mume wake. Kwamba mke mwenzake naye ataenda kuchukua paka. Maanake hapa anamzungumzia Fahyma, kwamba Fahyma bwana kila ambacho anakuwa anakifanya kinaigwa na Paula, na Paula pia anachokuwa anakifanya kinaigwa na Fahyma. Kwa hiyo ni watu ambao pia sasa hivi wanashindana sana kati ya Fahyma pamoja na Paula, wanaishi maisha ya kushindana sana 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 sana. Ndio maana nimeweza kukuletea story ile ya bot kuhusiana na zile yacht ambazo waliweza kuzichukua. Fahyma amechukua yacht ya dola 4,000, unaona bwana, ambapo Paula amechukua yacht ya dola 1,500, amechukua mbili dola 3,000, unaona bwana. Kwa hiyo ni mashindano fulani hivi ya kipesa zaidi. Kwa hiyo ukiingia katika battle na hawa watu lazima pia umejipanga kipesa. Kwa maana yake ukibadilisha kibongobongo, mtu anachukua yacht ya dola 3,000, maana yake yacht mbili, boti mbili, kwa kibongobongo maana yake ni milioni 6 na laki 9 kwa 2,300, unaona bwana, kwa dola moja kwa 2,300. Kwa hiyo maana yake dola 3,000 ni milioni 6 na laki 9, ambapo Fahyma yeye alienda kuchukua ya dola 4,000 moja, alafu kwa ajili ya tu ya kupiga picha, ambayo ni sawasawa na milioni 9.2, milioni 9 na laki 2, ambapo Fahyma ni milioni 6.9. Hizo ni pesa ndugu yangu. One day, one day, siku moja tu mtu unaingiza pesa kiasi hicho. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kwamba ni hatari hawa watu ukiingia nao katika battle, maanake unatakiwa umejipanga kweli kweli. Mtu kuchafua milioni 9.2 kwa masaa haoni shida. Na mtu kuchafua milioni 6.9 takriban milioni 7 kwa masaa haoni shida. Kwa hiyo milioni 6 mwingine unakuta anaenda kujenga nyumba, kununua kiwanja na kujenga kabisa kanyumba kake na nini, anajiegesha.
Na maisha yanaendelea, na mtaji inawezekana anatolea mule mule kwenye ile milioni 6.9. Ukimpa milioni 9 sasa ndo anakushukuru milele na milele na milele. Lakini mtu anaenda kuitupa kwenye mayachi huko, alafu kwa ajili tu ya kupiga picha, mingine kwa ajili tu ya kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo ni hatari. Ukishindana na hawa watu lazima uwe umejipanga vizuri. Huyu hapa mwingine pia hapa naona akaja akasema du, huyo ndo Paula bwana. Kwa sababu kwamba yani hapa wameoga tu, bora wakae kwa kutulia. Mwingine pia akaja akasema kwamba ana miguu mizuri. Tamaa hizo ndugu yangu, acha hizo. Anasema kwamba ana miguu mizuri kweli kweli. Ana miguu mizuri mizuri kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba mtoto paja hilo. Matamaa haya ya wanaume wachache ambao kidogo waliziki na wenza wao. Kuta mtu anasema mtoto paja hilo. Unakuta na mtu wake na nini, lakini anatamani sema mtoto paja hilo kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu ni wetu kabisa, mtoto ng'ari ng'ari. Akaja akasema mtoto maziwa, twiga mbegu ya taifa. Akaja akasema kesho le short anti, kwamba kesho le short anti naye ataenda kutafuta farasi. Eti le short. Yeah, wanamuita mtu mfupi. Mwenyewe pia sasa hivi anajiita mtu mfupi pia, FAHYMA. Hashtag mtu mfupi. Huyu akaja akisema kwamba angalia reality show ndio utajua ni wake au kakodi 200,000. Huyu akaja akasema kwamba indeed kijacho. Huyu akaja akasema ni mzuri sana Paula, kwa sababu kwamba piskali ya taifa. Piskali ya taifa. Ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.